Darajani.
Sasa kifupi ni kwamba nataka nikujuze kuhusiana na tafiti zinasema bwana, kukesha usiku mzima kwenye ubongo unakuwa upo sawa na mtu aliyekunywa pombe na kulewa chakari.
Bwana.
Chakari yani. Ukitoka hapa asubuhi, kabisa vipi? Poa poa.
Yaani kukesha
Kukesha usiku mzima.
tofauti yako wewe na mtu ambaye kanywa pombe.
Chakari kalewa na wewe uko mpishani.
Yaani mnakuwa mko sawa. Bwana.
Yaani ampishani.
Kwa kuwa
Sema labda kwa sababu yeye atakuwa anayumba anaenda hivi, lakini kwenye mwili mna hangover wote kabisa.
ila mnakuwa mko sawa. Mna hangover wote au vipi? Kwa kumbe unaweza kukesha afu kamkia kwenye supu eh?
Na unapiga vizuri kabisa.
Hangover wakati mimi na hangover vipi nimekesha?
Sema sasa supu na hangover ya usingizi kidogo inaweza kuwa labda tofauti. Kwa sababu usingizi, umepiga pombe, umelewa, kuna vitu ulidumbukiza. Kwa hiyo ukienda kupiga supu target yako ni kwa kurekebisha kwenye ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na nini, vitu vilivyokwenda jana vilikuwa vigumu vigumu kidogo hivi tumboni mle ndani, inawezekana kuna madonda yamepigwa mateke nini na vitu kama hivyo.
Kuweka usawa.
Kwa hiyo unataka kurekebisha kidogo kwa supu ya moto moto na vitu kama hivyo. Lakini usingizi kidogo inaweza kuwa tofauti. Yenyewe inahitaji kidogo upate utulivu kwa ajili ya kwenda kupumzika na upate sehemu ambayo tulivu kabisa. Labda hangover ya usingizi inatoka kwa kupata sehemu tulivu. Sehemu tulivu unalala ukiwa mtu asikusumbue sumbue.
Tulivu. Naam, ndo mnafujwa hapo. Piga zake mbonji pale saa 11 nyewe mnaamka mnakuja kazini ndio anaamka.
Sawa bana. Hii nimekujuza ichukue kutoka hapa Darajani kupitia 99.3 Uyui FM. Kama ilivyo kawaida tunajuzana pia. Nataka nikwambie tu kwamba bwana, mtu mzito zaidi kuwahi kurekodiwa anaitwa John Brown Minouche wa USA, ambapo alikuwa na uzito wa kilogram 635 mwaka 1978.
Mtu ana kilo
Alikuwa na kilo 635. Wewe una kilo ngapi?
mie hapa na 75 sasa hivi.
Sasa 35, yeye alikuwa na 630
Sio 35 bwana, 75.
75.
Sichanganye mambo bwana.
Basi sawa. Ila nikikupima vizuri wewe mzee naona kama uko kwenye 60 hivi kabisa.
75.
Yaani wewe ukienda sana ukienda 64 au 65. Yaani ukienda sana 65, ukizidi sana 67.
Sasa we mzani?
Huwezi kufika 70 wewe.
Haina shida.
75. Miongoni mwa njia zinazotumiwa na wakufunzi katika kambi ya jeshi la Ufilipino ili kumfanya mwanajeshi awe ameinua kichwa chake muda wote ni kuweka kipande cha ndizi kichwani wakati wa chakula. Hii ina maana kwamba huwezi kuinamisha kichwa chake na hawezi kuinamisha kichwa chake, na anatakiwa ahakikishe ndizi hiyo haidondoki. Ikidondoka baba, unajua jeshini.
Shughuli nyingine.
Sasa ndio unaona yeah.
Shingo liko hivi.
Watu so ukaekae hivi, unakakaa hivi nini bana, unataka kutusumbua sio jeshini. Kwa hiyo wao walikuwa sasa kuna hili jeshi la Ufilipino.
Una.
China of course kuna Japani, kama sio China Japani. Si unajua wa nchi za kule. Wao wanakuwekea kasindano hapa kwenye kola yako ya shati.
Sindano mbili zinapachikwa huku na huku.
Inapachika huku na huku. Sasa wewe rudisha shingo hivi, inachoma pyu. Kwa hiyo wewe muda wote unatakiwa umekaa hivi.
Kwa hiyo
Kule wenyewe unakuwekea ndizi kichwani, ukitaka kuchukua ile. Ukitaka kula kula.
ona ile alama maganda afu nasema mimi mjanipea.
Hapo.
Darajani.